Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kuelekea nifuate siku ya tarehe 18 Jumamosi ambayo ni kesho, tayari mazoezi yamekwishaanza pale viwanja vya Mkapa, umeona na jana wasanii tofauti tofauti, umeona waliweza kufika pale kwa ajili ya mazoezi ikiwemo Harmonize, AliKiba, Foby na wengine wengi. So far timu zote mbili zilianza mazoezi jana, kwa maana ya timu AliKiba lakini pia timu Samatta zilianza mazoezi jana. By the way, Harmonize anachezea timu Samatta, umeona Foby pia anachezea timu Samatta, umeona AliKiba pia na timu yake na watu wake ambao tayari wamekwishaanza mazoezi siku ya jana kwa ajili ya ule mtanange ambao utafanyika siku ya kesho tarehe 18 pale uwanja wa Mkapa. Na dhumuni kubwa la Nifuate ni kupata yale makusanyo ya zile fedha za watu ambao wanakwenda kutazama mechi hiyo, umeona kwa ajili ya kwenda kusaidia watu waishio katika mazingira magumu ikiwemo watoto pamoja na elimu. Sasa baada ya mazoezi jana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha, umeona akiwa ground pale akichezea chezea mpira na akambatanishia na ujumbe ambao unasomeka: changamoto na mitihani na shida, matatizo mbalimbali yapo mengi sana katika jamii zetu. Hata uwe tajiri kiasi gani huwezi maliza shida za watu wote, ila tusivunjike moyo katika kutengeneza faraja kwa wahitaji, hata kama kwa uchache kiasi gani. Binafsi nimefurahishwa sana na hii movement ya Brothers Tanzania Football Icon Samagol pamoja na Tanzania Music Icon Official AliKiba. Binafsi nilitamani kushiriki sana kwa pamoja ili kutengeneza furaha zaidi, ila naamini Konde Gang FC mtaniwakilisha hiyo tarehe 18 mwezi wa 6 Jumamosi. Na niwaambie tu rasmi kuwa sisi ni Team Samatta, wana bahati sana, ndo hivyo tu, majukumu ya kazi nayo muda mwingine ukishakula hela za watu mabosi washakata matiketi yao huko mjini Goma, Kongo, ila nina imani msimu ujao inshallah tutakuwa wote. Congrats team maandalizi. Wanangu, twendeni tuka enjoy, twendeni tukachangie faraja ya wenzetu waishio katika mazingira magumu. Then akamalizia kwa kuweka emoji ya kopa na kuandika nifuate. So Harmonize amewainform kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kesho siku ya tarehe 18 hatakuwepo, umeona kwenye mechi hiyo kutokana na sababu za kikazi ambazo azipo. Atakuwa na show by the way Kongo, umeona hiyo siku ya kesho tarehe 18, kwa hiyo hatakuwepo, lakini amewaomba mashabiki wa Konde Gang, umeona mashabiki wake waungane kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kukamilisha swala zima la kufanya donation hiyo kwa ajili ya kusaidia watu waishio katika mazingira magumu, watoto wakubwa, pamoja na swala zima la elimu. Wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi na kutazama, maoni yako ni yapi? Unaweza kashare na mimi kwenye comment. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I